Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ibadallah, ittaqu rabbakum washkuruhu fi fashi fil ajal wa ziyadati al-a'mar hatta adrakna hadha ash-shahr al-karim al-mawsim al-azim. Enyi waja wa Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiyo aliyeweza kutupa sisi fusha, kutupa sisi nafasi hii ya kuweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni msimu miongoni mwa misimu ambayo ni bora, mwezi ambao inahuika, inakuja upya, kunakuwa na tajdid ya nashati za ibada kwa Waislamu. Waislamu ni wenye kushindana katika mwezi kama huu katika ibada mbalimbali ili kuweza kufikia lengo lile ambalo linatakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kufunga na ni mwezi wa kisimamo, kwa maana kusimamisha swala. Hasa kisimamo kinachozungumziwa ni kisimamo cha swala za sunna za usiku. Waislamu, amedhamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwenye kuvitekeleza kimojawapo au vyote viwili kwa pamoja ili aweze kuipata pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndiyo aliyemfaradhishia hii Ramadhani na kutarajia ujira kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye husamehewa dhambi zake zinazokuja zilizotangulia. Bali katika riwaya nyingine, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayekuwa katika kisimamo cha usiku katika mwezi wa Ramadhani kwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutarajia kwamba malipo atalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atasamehewa dhambi zake zilizopita. Waislamu, huu ni mwezi wa mtu kuwa na mkono wa juu, mwezi wa aljud, wa kuonyesha ukarimu, mwezi wa kuonyesha kwamba unajali mtu mwingine, na ndiyo mwezi ambao mtu unamuweka katika kuwa miongoni mwa wale wenye kutenda mema. Mwezi huu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejinasibishia yeye kuwa ni mwezi wake, kuonyesha utukufu wa mwezi huu, bali kuonyesha kwamba hayo malipo yanayolipwa katika mwezi huu yeye ndiyo anayeyasimamia pekee. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Imam Muslim anasema, kullu amali ibn adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Hadithi amepokea Imam Bukhari na Muslim mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi kudsi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, kullu amali ibn adam, kila tendo jema atakalolifanya binadamu katika mwezi huu, kila tendo jema analolifanya binadamu, hilo malipo yake yeye atapewa, illa saum au illa siyam fi riwaya, isipokuwa funga. Fa innahu li, hii funga ni yangu mimi. Anajinasibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na funga kuonyesha utukufu, kama vile tunavyoita Baitullahil Haram, nyumba ya Allah. Si kwamba nyumba nyingine sio za Allah, hapana, ni nyumba za Allah, lakini ule utukufu wake unazidi kwa kunasibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo saumu inazidi utukufu wake kwa kunasibishwa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu li, Hakika hii saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi. Sasa malipo haya anayoyalipa Allah katika saumu imethibiti katika hadithi nyingine aliyopokea Imam Bukhari na Imam Muslim aliposema, kullu amali ibn adam yudha'afu alhasana bi'ashri amthaliha ila 700 dhif. Kila tendo analolitenda binadamu basi hurudufishwa thawabu zake mpaka thawabu 10 na kuendelea mpaka thawabu 700. Unapotenda tendo jema moja basi huanza kuandikwa thawabu 10, zinakuwa multiplied mpaka 10 na kuendelea mpaka thawabu 700. Hapo imegota. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu amesema illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi bi. Hii funga Mwenyezi Mungu anasema ni yangu mimi na mimi ndiyo nitakayoilipa. Kwamba waandikaji wa hizo thawabu 10 mpaka 700 katika funga wao wameinua kalamu, kwa sababu Allah ndiyo mlipaji wa ile funga. Ni zaidi ya 700 thawabu, zaidi ya thawabu 700 na kuendelea, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu funga ndiyo pekee katika ibada ambazo zinakuwa zinakosekana ria ndani yake. Funga ni miongoni mwa ibada pekee ambayo inakosekana ria ndani yake, bali wanawachuoni wengine wamesema ni ibada pekee ambayo hata washirikina hawajashirikisha miungu mwingine na Mungu na Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wanaswalia mizimu na masanamu, walikuwa wanatoa nadhiri kwa mizimu na masanamu, walikuwa wakitoa sadaka kwa ajili ya mizimu, lakini hawajawahipo kufunga kwa ajili ya masanamu. Ndio pale anaposema kwamba fa innahu li wa ana ajzi bi, na mimi ndio nitakailipa, kwamba malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala ni mengi zaidi haya. Haya na mengine mengi yanayozungumzwa kuhusiana na fadhila saum. Katika hadithi hii ya Qudsi, Bwana Mtume sallallahu anazungumza, anasema kwamba as-siyamu junna, saumu ni ngao, ngao kati yako na moto wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Anasema mtu anaacha matamanio yake, anaacha chakula chake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siko katika kuzungumza fadhila za saumu kama zilivyozungumzwa huko nyuma. Ninachojikita sasa mimi kwamba hizi neema zote alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu mtukufu, je, tumewahi kukaa na kutafakari namna gani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema hizi? Katika pitapita yetu ya kuisoma Qur'ani, hivi hakuna kipengele kilichozungumzia kwamba ndani ya mwezi huu tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Yawezekana mimi ndio jana na juzi nimekiona. Yawezekana wenzangu mmekiona siku nyingi. Yawezekana wengine hata hawajui kwamba kuna kipengele namna hiyo. Suratul Baqara aya 185. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum. Piga mstari kwenye kipengele cha mwisho, wala'allakum tashkuruna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwezi wa Ramadhani ambao ndani ya mwezi huo ndio imeteremshwa Qur'ani, hudan linnasi wa bayinati minal huda, ni kiongozi cha watu na yenye kubainisha huo uongofu hii Qur'an. Wal furqani, na ni yenye kubainisha kuweka wazi kati ya haki na batil. Yule atakayehudhuria huu mwezi basi na afunge. Ama ambaye atakuwa ni mgonjwa au yuko safarini, basi aje alipe siku nyingine zinazokuja. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum.
Na kamilisheni idadi ya hizo siku za mwezi wa Ramadhani 29 au 30, na mumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukamilisha hiyo idadi. Wala'allakum tashkurun, na ili mpate kuwa ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, hapa ndipo panapojikita lile swala la kiakida kwamba sisi Waislamu tunavyoifahamu Qur'ani na Sunna ni kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wala'allakum tashkurun ni neno ambalo ni jepesi sana katika vinywa vyetu, bali katika vifua vyetu, bali ndio tunavyoishi nalo neno hili, kwa maana kwamba alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Msikilize al-Imam Ibn Kathir anakuelezea wala'allakum tashkurun idha qumtum bima amarakumullah fi ta'ati bad'an bi fara'idhihi wa tarki maharimihi wa hifdhi hududihi. Kumshukuru Allah, ili tuweze kumshukuru Allah kwa huu mwezi wa Ramadhani huu ni kwa kusimamisha yale ambayo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika toa yake, kwa kuanzia faradhi zake na kuacha aliyoharamisha na kuchunga mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndiyo kunakoitwa kushukuru. Bali tunaambiwa wanachuoni wanapozungumza habari ya shukurani, shukurani haswa kushukuru, maana yake vinahusika vitu vitatu na vinakwenda sambamba. Kikiondoa kimoja katika hapo hakuna shukurani. Shukurani ni kwa kutumia mdomo pale unaposema alhamdulillah. Ndio inakuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopatwa na jambo jema huwa anasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, kwa mdomo. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake ndiyo hukamilika yaliyo mema. Bali anapompata mazito huwa anasema alhamdulillahi ala kulli hal, namshukuru Allah kwa kila hali ambayo amenijalia mimi. Hii ni kutamka. Ama shukurani kwa moyo, wanasema wanachuoni ni bishuhudi neema wa mahabbati almun'im bilqalb, ni kuishuhudia, yani kuijua kwamba hii ni neema tumepewa na Allah, kisha na kumpenda yule aliyekuneemesha kwa moyo. Kisha kipengele cha tatu katika shukurani, hiya bil inqiyadi wa ta'ati bil jawarih, ni kwa kufuata na kutii kwa viungo vyako. Yanapokutana haya matatu ndipo hupatikana shukurani. Kusema alhamdulillah peke yake kwa mdomo, ndani ya moyo humpendi huyo alikuneemesha, au hayupo ndani ya moyo, au huna vitendo vyovyote vya kuonyesha kwamba unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bado hujafikia daraja ya shukurani. Hii al-inqiyadu bit-ta'a bil jawarih ndio ile anazungumzia Allah subhanahu wa ta'ala katika surati 7 aya 13, kuanzia alipomzungumzia Suleimani alayhi salam, kisha akazungumzia Daud alayhi salam kwa neema alizowapa ambazo miongoni mwavyo hajawahi ipo kupewa yoyote katika ulimwengu huu. Ndiyo dua aliyoomba Suleiman alayhi salam, nijalie utajiri ambao hawezi kupata mwingine yoyote katika ulimwengu huu. Ndio huo na neema nyingine. Kisha Allah anawaambia i'malu ala Daudi shukra wa qalilun min ibadiya shakur, tendeni basi matendo, fanyeni kwa viungo vyenu matendo ya kuonyesha kwamba nyinyi ni wenye kushukuru. Okay. Ni wachache katika waja wangu ni wenye kushukuru. Waislamu, shukurani inazalika panapokuwa na uchamungu. Panapokuwa na uchamungu ndio panapozalika shukrani. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al Imran aya 123 anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Amewapa ushindi Mwenyezi Mungu katika vita vya Badr, na hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni wanyonge kabisa kwa idadi na kwa vifaa. Fattaqullah, basi mcheni Allah ili mpate kuwa ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ucha Mungu unapokuwapo ndio inapokuwa na ushirikina.
Ukiona mtu ucha Mungu wake ni dhaifu, imani yake ni dhaifu, na kwamba anazitaja alhamdulillah nyingi, ujue huyo bado hajakuwa mcha Mungu. Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuzungumzia mwezi huu alipoufaradhishiwa kwetu, lengo lake ni tupate kuwa wacha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mfikie lengo la ucha Mungu. Mkilifikia lengo la ucha Mungu, basi nyinyi mtakuwa ni wenye kushukuru. Ndugu zangu katika imani, Allah katika aya nyingi ndani ya Qur'an anazungumzia habari ya miadi anayoichukua kwa viumbe wake. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Katika aya nyingine, inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki. Ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha kwamba ahadi yake ni ya haki katika surati An-Nisa aya 147 anasema, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum, hakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwaadhibu watu, in shakartum, ikiwa nyinyi ni wenye kushukuru, wa amantum, na ikiwa nyinyi ni wenye kuamini. Waislamu, tunaishi katika jamii hii tulionayo, katika huu wasiwasi tulionao wa maisha kupanda ghafla bila ya sisi kutegemea, iwe ni kwa vita, iwe ni kwa yaliyopo tuliyozungumza siku zote, na makubwa zaidi ni kule kutomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hali tuliwahi kulizungumza hili sana, lakini Waislamu nyoyo zetu zimekuwa ngumu mno, zime kushinda jiwe. Siwezi kusema ni nyoyo za Bani Israel, la, hatujafikia hatua hiyo. Ucha Mungu tulionao ni dhaifu mno kiasi kwamba tunaona hakuna nafuu tunayoipata. Na niliwahi kuzungumza hapa, miongoni mwayo ni haya masala ya kumtawalisha mwanamke katika jamii yetu. Watu wanaona jambo la kawaida, siasa yahusu nini? Haya siasa yende, haya matokeo yake haya twayaona sasa. Si hilo tu, bali kuwafanya wasiokuwa Waislamu ndio vipenzi vyetu, tuwapelekea siri zetu. Haya yote adhabu kwetu sisi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anatuambia ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Hakuwa ni mwenye kuwaadhibu Mwenyezi Mungu watu ambao ni wenye kumshukuru Allah na ni wenye kumwamini Allah. Imani zetu ni dhaifu, shukrani zetu si za kweli, ni midomo tu ndiyo inayotamka, pindipo inatamka. Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aya ambayo nyingi mnaisikia nyingi, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wakumbushe ummati wako kwamba lau kama watamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale matatu, yakawapo yote ndani ya nyoyo zao, yakawapo yote katika viwiliwili vyao, yakawapo yote katika ndimi zao, basi Mwenyezi Mungu atawazidishia. Wala in kafartum, mkizipinga neema zake, hamna shukurani, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu mimi ni kali mno. Bado haijafika adhabu jamani, haijafika adhabu bado. Hivi tunaweza kusema kwamba imefika adhabu kama ya masahaba ridwanullahi alaihim, masathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina ma'ahu mata nasrullah. Yaliwapata mazito na waliopata madhara mpaka akafikia hatua kusema, Mtume, nusra itakuja lini sisi kwa jinsi tulivyo? Waislamu, neema hizi tulionazo Kuna watu wanazitafuta. Hii tumekaa bila is it amani? Okay, whatever the case. Iwe ni amani. Haya, tumekaa kwa amani, lakini tumekaa kwa utulivu. Kufanya ibada zetu. Unayo fursa ya kufanya ibada, unayo fursa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawana fursa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamesambaratika, hawajui wako wapi. La ilaha ulai wala ilaha ulai. Kumbukeni Exodus, yale kuhama kwa watu wa Syria miaka miwili iliyopita. Sio kwa kumetulia sasa hivi Syria, la. Syria sasa hivi kinachoendelea ni vita kati ya makundi na makundi, lakini wale walioondoka kukimbia ile wako katika nakama, wako katika mazito. Wako Ulaya sasa hivi. Hawafurahiki hata moja. Bali mengine yamewazidi kwamba wale watoto waliokuwa nayo washakuwa wakubwa sasa hivi, nao wamekuwa katika jamii ya kizungu. Wazazi wanataka kurudishwa Syria sasa, sababu hawawezi kubadilika wale kuendana na uzungu ule, watoto wanabakia. Hamuoni leo cha ajabu kwamba kuna wazungu wakimbizi katika nchi zetu? Hapo Unguja hapo kuna wazungu wakimbizi wako hapo na wanafurahia maisha. Sasa wanaona chembe chembe tu za Uislamu. Je, wangeuona Uislamu kamili ingekuwaje? Waislamu, tuchukue mfano hai wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu tujipime sisi nafsi zetu kwamba hapa na mimi nimefikia hatua ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bibi Aisha radhiallahu anha anatuelezea habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bibi Aisha radhiallahu anha katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Imam Muslim, kana yaqumu fil laili hatta tatafattaru qadama, alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama kisimamo cha usiku mpaka miguu yake inavimba. Faqalat Bibi Aisha radhiallahu anha akamuuliza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima tasna'u hadha, kipi kinachokupelekea ukayafanya haya? Hata tatafaddaru kama tadamaka, mpaka miguu yako inavimba. Wakad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, na Allah amekusamehe wewe dhambi zako zilizopita na zinazokuja. Sikiliza kauli ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu jipe wewe 0.0000.1, 0.001, jipe wewe katika hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Bi Aisha radhiallahu anha, afala uhibbu an akuna abdan shakura. Katika riwaya nyingine, afala akunu abdan shakura, hivi kwa nini nisiwe mimi ni mja wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kusimama kisimamo cha usiku na miguu ikavimba, yeye ndiyo shukurani zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tokea tarawehe ianze ya mwezi wa Ramadhani, kwa neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala mwezi wa Ramadhani, umemshukuru vipi wewe kwa kuswali qiyamul laili? Tuzungumza qiyamul laili, tuzungumze swala za faradhi. Tokea tuanze siku ya saba leo, wewe ushawahi kwamba hakuna swala yoyote iliyokupita ya faradhi nyuma ya imamu baada ya takbira? Wengi tushaikimbia misikiti wakati wa magharibi humu. Kwa nini? Imamu wasali kwa swala magharibi, bwana sabihisma rabbikal a'la, na ajua magharibi tunakwenda kufuturu. Wewe ushafuturu, ushafungua mwezi, wewe unakwenda kula dina, unakwenda kula chakula cha usiku bwana. Wakati wote utaweza kula, si lazima kwamba baada ya swala mubasharatan. Tende zako mbili tatu zile tayari ushafungua mwadhini, tayari ushafuturu. Ndio neno la Kiarabu kufuturu, si kwenda kula. Imamu anayeswalisha kwa sura hiyo sabihisma rabbikal a'la, akimaliza siku hiyo yule bwana haswali tena, tunatafuta msikiti mwingine. Wa qul huwallahu na qul a'udhu bin nas, apate kuwahi kula. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miguu inavimba kwa kisimamo cha usiku, wewe bado usiku ndio unalala, wewe ndio uko mpirani. Subhanallah, wewe waangalia mpira, watu wanaswali dhuhuri, watu wanaswali alasiri, wewe uko Mkwakwani wapiga ngoma na matarumbeta, wakata kiuno.
Na wafurahia yale yanayopuzi unaofanyika. Na wengi tulikuwa hapo jana mpirani hapo. Adhuhuri sijui tuliswalia wapi, Allahu a'lam. Alasiri ndio kabisa, mpira ndio karibu utaanza, ukichelewa wewe. Bado wasema wewe ni abdan shakur, wewe ni mwenye kumshukuru Allah. Huyu mtume wako huyu alikuwa akiyafanya hii, wewe siku moja ulifanya yapi? Kisimamo gani cha usiku likisimama kilikuwa kirefu katika umri wako? Tushafunga Ramadhani karibia 50, wengine 40, wengine 20. Hivi kuna Ramadhani gani unayoikumbuka kwamba kisimamo chako cha usiku kilikuwa kirefu mno? Waislamu, hii shukurani ambayo tunajidanganya nayo haitatupeleka popote. Tutabaki katika haya tulionayo na ziada yake. Waislamu, kukuonyesha shukurani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wema waliotangulia salafu saleh hawakuwa hivi. Sijui kama kuna kumbukumbu hiyo inayopatikana kwamba vita vya Badr al-Kubra, vita vilivyosimamisha dola ya Kiislamu kwamba ni dola yenye kutetemekewa, kuogopewa na watu wa dola, madola makubwa, yani superpowers wakati huo, Mafursi na Warumi. Vita vya Badri ndiyo vilivyothibitisha Uislamu, vilipiganwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wallahi, vita vya Fath Makkah, sasa Uislamu ndio sasa umetawala, kufunguliwa kwa Maka, vimepiganwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Leo tuko nyuzi joto 32 degrees Celsius, watu Ramadhani ya safari si mchezo. Kiu, ukifunga wanywa maji, tukifungua watu wapigana vita. Mwenyezi Mungu, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Hawa ndio walipewa ushindi kwa sababu gani? Walimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wametoka katika kuusimamisha Uislamu huu tuliona. Sidhani kama ni huu tulionao. Sio tupigana makelele. Jamani, Uislamu huu huenda arijojo arijojo. Uislamu wetu sio huo walioleta masahaba, ulibadilishwa ukawa mpaka tuko nao kama hivi wenyewe. Tutatoka hapa baada ya Ijumaa, tutakwenda kwenye makera, tutakwenda kwenye karata. Na leo kuna mishi nyingine. Tangazo ile au ni Nataka Muislamu ukae ulitoe katika moyo wako hili kwamba mwezi huu sio mwezi huu na unaokuja hii mipira, huyu shetani basi tena haiwezekani. Naye tuko kwenye katikati ya ushindani sasa. Yule ana pointi nyingi, huyu ana pointi nyingi, yule atangaza Sport Pesa, yule atangaza, wote tunasherehekea matangazo yale. Subhanallah. Alafu tusema ndio Uislamu wa masahaba. Masahaba walituletea Uislamu wa kwamba hakuna asiyekuwa Muislamu anaweza kuwatawala. La ilaha illallah ndiyo inayotawala. Jiulize wewe Muislamu, mimi na wewe hapa tutawaliwa na la ilaha illallah. Ehe, ataka kutangaza jihadi yule sasa. Sio mimi. Allah subhanahu wa ta'ala, huyu tunayemwamini ndio aliyetangaza jihadi. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa tujahiduna fi sabilihi bi amwalikum wa anfusikum. Sio mimi maneno yangu haya. Inawezekana hata mimi ukiniambia jihadi nikakimbia nikajificha. Muislamu wewe, huu mwezi mtukufu huu ndio mwezi wa kusema Allah na kushukuru, nimeufika mwezi huu. Angalia kile yale maneno yaliyozagaa katika tarehe 31 mwezi wa 12 2021 asubuhi yake ilikuwaje? Tumeuona bwana, nashukuru tumeuona bwana. Nini? Mwaka wa kikafiri. Mtu ambaye hujaonana naye tokea Disemba mwaka jana mpaka kuna vipi? Upo. Tumeuona bwana.
Wajijua kwamba ndio waelekea kwenye kaburi zaidi. Umri ndio unavyopungua hivi. The way we go. Ikija siku hii tukiamka kesho ni kwamba tayari siku moja katika umri wako ifanyaje? Ndio wakati wa kulia. Sisi tuwafanyia watoto birthday wakati tunajua kwamba ndio wanaelekea kwenye kufa. Hatuna shukurani jamani. Hatumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunamshukuru basi ni kwa ndimi zetu ambazo bado hazijakuwa kweli. Natakiwa tumshukuru Allah kwa nyoyo zetu, tumpende yule aliyetuneemesha neema hizi, kisha kwa vitendo tumuonyeshe kwamba yale anayoyataka tunatekeleza, yale anayoyakataza ndio tunaachana nayo. Na ndio mwezi huu, hebu tujiangalie Waislamu namna gani tumegangamala kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujikimbiza na yale yanayomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yapo sawa, lakini tumejitahidi mno na jitihada ziko kubwa mno. Ukweli ni kwamba kiwango kile hakijafikia. Haya mabadiliko tulionayo is supposed to, yani yanatakiwa yawe yanaendelea. Sisi kila siku business as usual. Kila siku ni yale yale mwaka jana. What's the difference? Kuna tofauti gani kati ya Ramadhani hii ya mwaka huu na mwaka jana? Safari hii bwana, unajua tena mambo ghali na nini kidogo, kula kwenyewe pia kwa tabu. Ndio hiyo tofauti tulionayo. Lakini katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala inawezekana tuko katika the worst, katika hali mbaya sana. Jana watu wote walilala majumbani. Ramadhani ya leo kwa nini? Sikukuu. Kifo cha kumbukumbu cha aliyekuwa rais wa Zanzibar, ndio watu lakini wanapata tabu watu kufungua maduka, kwenda makazini. Maduka watu wanafungua, lakini makazi ya serikali wako watu. Sasa najiuliza, wewe Muislamu, katika Uislamu huu ni lipi? Aljumaa ndio hii. Angalia, uko nje kule. Haya, njoo alfajiri. Sio msikiti huu, msikiti huu ni daku tu ndio unalofuata watu. Nenda ile misikiti ambayo haina daku uone Uislamu. Hebu angalia misikiti magharibi na misikiti ya magharibi, watu wanajaa kufungua muadhini, sababu kuna tende. Waislamu, hebu turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la hatutaki ziada sisi, hivi tumetosheka na haya tulionayo. Ziada katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ziada katika maasi. Na kila neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zikizidi, kama hivi kuja msimu huu wa Ramadhani ni neema imezidi, basi ndiyo fursa zaidi ya kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kingineyo. Lakini tukae tukijua kama hizi neema za mwaka huu Ramadhani hii, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali Waislamu. Tutatafutana. Miaka miwili mitatu iliyopita corona ilitupeleka mbio hapa. Japokuwa si wenyewe Tanzania, Allah ndio kwa uwezo wake, aliyepatwa, aliyekoswa, haikuwa kama ilivyokuwa huko. Sasa je, lipi jingine linalokuja baada ya corona? Adhabu za Mwenyezi Mungu bwana ni nyingi bwana. Si kwamba tu kwamba aweza kuja na jingine likatupeleka mbio hapa ikawa hatu. Mnakumbuka misikiti hapa, baadhi ya misikiti ilikuwa haiswali kugusana. Misikiti ya Maka, Madina, kila mmoja na kuna karatasi zile tunazotandika kwa ajili ya chakula kile. Zilikuwa zinakatwa zile kiasi cha kirago cha mtu kuswalia. Ukifika pale msikitini, wachukua kirago chako, wakiweka kando. Waswalia, ukimaliza wakikunja kunja wakitupa kitia ndani dustbin. Imefunguliwa, subhanallah. Angalia al-Kaaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Masjid an-Nabawi al-Sharif. Sasa hatujui Mwenyezi Mungu analeta nini. Lakini mabadiliko yetu sisi ndiyo tutazidishiwa neema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake adhabu za Mwenyezi Mungu ni kali mno Waislamu, wala hatuwezi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu.
Innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Enyi waja wa Allah, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl aya 78 anatuambia, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkuruna. Ukweli ambao wengi hatuupi maana. Sijui ni kule kusoma Qur'ani kwa kutokuwa na mazingatio au ni vipi. Allah ndiye aliyewatoa nyinyi, aliyetutoa sisi katika matumbo ya mama zetu, hatujui chochote. Waja'ala lakumus sam'a, akawajalia nyinyi usikivu, wal absara, na uoni, wal afida, na nyoyo zenye kujua hili ni la haki, hili ni la batil. La'allakum tashkuruna, ili mpate kushukuru, mseme alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Tuseme alhamdulillah ala kulli hali tunapopata kwa mabaya. Ndani ya nyoyo zetu, al-afida, nyoyo zetu, tukiri kwamba kuna muumbaji na tunampenda huyu muumba kwa hizi neema alizotupa. Tufanye kwa vitendo, kutekeleza taa zake, kujiepusha na maasi yake. That's all. Hakuna cha ziada. Hakuna mambo mazito. Lipi zito katika Uislamu? Uislamu tumeuchukulia, kuna watu wameutengeneza Uislamu ukawa mzito kiasi kwamba wengine wanaogopa kuwa Waislamu. Kuitwa Muislamu mtu mwingine anaona aibu, anaona ni jambo la zamani limepitwa na wakati, kwa sababu ya wale waliouleta Uislamu. Lakini as long as kama utautekeleza Uislamu vile unavyotaka, ni mwepesi kushinda kitu kingine chochote. Sababu sasa umeamrishwa fanya hiki, that's all, acha hiki, kuliko kule kutengeneza wewe, sijui nifanye hivi, unapata tabu, sijui niache hiki, utapata tabu. Tayari ushaekewa wewe, kulia ni hii, kushoto ni hii, fuata. Kwa sababu bado mimi nalia na neno shukrani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, hizi neema tunazozipata nyingi sana zinazungumziwa katika mimbari kwamba hebu angalia mwezi wa Ramadhani unavyofuturu wewe. Ukipiga hesabu kile chakula, waona, yani wajiuliza nyingine zimetoka wapi? Okay, sawa. Ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hilo sio makusudio hasa. Kwamba ule mpaka uvimbiwe. Sio makusudio yale. Kwamba umepika futari nyingi, sio makusudio yale. Makusudio ni kumshukuru Allah Subhanahu. Kile alichokupa sasa, hebu mjaribu kumpa mwenzio ambaye hana. Mfanyie wema mwenzio hivi inashindikana miongoni mwetu hapa mtu kununua sukari robo kwenda kwa Muislamu mwenzie akampa? Hapana, haishindikani. Na kama sukari basi inaleta madhara, basi hata muhogo, hata kiazi, sote twaweza hivi. Na ingekuwa tumefanya sote hapa leo, kusingekuwa na mtu analalamika habari ya futari. Yani ingeonekana kuna clips zilikuwa zinarushwa kuanzia Ramadhani imeanza. Huwezi kuamini. Vijana wasomi, wanafunzi walioko London wamejipanga, wanafuturisha Uingereza, Wembley, Stadium Wembley ile yote imewekwa futari ile. Watu wanatoka Ufaransa kuja pale kwa ajili ya kufuturu, kuwaona Waislamu wanavyofuturu. Sasa sio Wembley tu, kuna square gani iko pale Uingereza inayojulikana maarufu, sijui kuna uwanja gani mwingine maarufu. Karibuni viwanja vitano Uingereza vinafuturisha, ni vijana wasomi tu wamejiamulia hivyo. Nyoyo za watu zinabadilika. Ile ndio shukurani tunaoizungumzia. Ulichonacho ukampa mwenzio, basi wewe umemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njoo uone magharibi hapa watu wanavyoumizana na sinia mbili. Mtu ana grab yeye peke yake, maji mawili, maji matatu, tende 20. What for? Mwenzio kakosa. Ili upate kuona kwamba we are so selfish. Tizama visimamo vyetu katika swala, kwamba ule umimi ulivyotujaa kuweza kumsaidia mwenzako inashindikana. Aliyesema sunna hii ya kusimama hivi ni nani? Kwamba mwenzio asisogee hapa. Kwa nini usijiweke vizuri hii safu ikawa inakwenda mwenzako akapata nafasi ya kuingia kwenye safu na kuswali? Ni hali tuliyolelewa nayo, selfishness, umimi. Sasa imekuwa mpaka kwamba hata kama unacho kumsaidia mtu aona kwamba kitapungua, kupingana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa malun min sadaqati, kitu ambacho watu wengi akili yetu haikubali nacho. Haipungui mali kutokana na sadaka unayoitoa. Ukiwa na 10,000 ukitoa 1,000 haijapungua 10,000. Hesabu hii 10 toa 1 yabaki ngapi? Imepungua, imezidi? Ni hii akili ukiiambia nikinywa kahawa mimi silali. Hulali, ushaiambia akili. Akili ushaiambia 10 toa 1 ni 9, basi ndio hivyo hivyo ni 9. Lakini kama utaitune akili yako kwamba 10 toa 1 ni sawa sawa na 1,000, ni 1,000 ile, si 10 tena. Na ambaye atataka ushahidi wa kimahesabu, tukutane baada ya swala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma taqabbal salatana. Allahumma taqabbal salatana. Allahumma taqabbal salatana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu mabadiliko yawe ya kweli katika nafsi zetu na katika matendo yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kwa funga hii tuliyoifunga, basi iwe funga hii ndiyo kiombezi chetu ya yaumul qiyama. Tumeacha vinywaji vyetu, vyakula vyetu, starehe na wake zetu kwa ajili yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tulipe kile ambacho umetuandalia sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, yoyote mwenye kuwa na vitimbi na Waislamu na Uislamu, Mwenyezi Mungu mrejeshee vitimbi hivyo kwake yeye, na avipate katika njia ambayo ima tutaviona sisi au wanaokuja baada yetu sisi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atughufirie sisi dhambi zetu na Waislamu wanaume, Waislamu wanawake, walio hai na waliokufa. Aqulu ma tasma'una wa aqimus salah.